Na hiyo nuru inahitajika ili ing'ae ulimwenguni. Hofu. Ndipo pale Petro ule wakati alipoulizwa, ai, na wewe hata kutembea kwa we, mimi simjui huyo mtu.
Chana na hiyo story.
Hofu, chana na Yesu. Wewe ukiniangalia tunaona kama anafanana na Yesu wewe. Wakati wa Petro ni najaribu tu kufikiria vile alikuwa pengine anajificha. Alipokuwa anaambiwa wewe Yesu, akasema hapana. Hofu. Kwamba ilikuwa ameshaona hatari, hataki kuitanishwa na huyo mtu. Na siku moja tukaulizwa saa hii tuseme tulikuwa mko hapa, tulikuwa chache, alafu tukaulizwa haya wameingia wale watu wetu. Utasema umeokoka? Pengine watu waambie, wale wameokoka huku, kama unajua hujaokoka huku, utaenda wapi? Na panga liko hapo, utaenda wapi?
Eh, si tuangaliana.
Hiyo sasa hiyo unajua wewe vile utafanya.
Siri yako hii.
Hapo ndio utashangaa ukiona mpaka yule mwa fulani ndio huyo amesimama huku anasema kila mtu na maisha yake, hapa ni kujitetea, kufa kupona.
Eh? Eh?
Hofu.
Tajiji.
Hofu ilimpelekea mpaka Petro kumkana Yesu. Na Yesu asifiwe.
Mm.
Nikapata ingine, kuna aibu. Aibu. Yaani tuko kwa ulimwengu ambao mtu anasikia aibu kusema kwamba mimi nimeokoka. Ni kweli ama si kweli? Eh? Kuna mtu hata ile mkipatana pengine mwambie Bwana Yesu asifiwe, anaweza angalia kando. Akiwa karibu na watu, hiyo atajifanya hakuisikia. Lakini msema mambo poa. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaenda wapi? Yaani anaruka hiyo story kango hata haiko. Yaani ni kama kuna kaaibu fulani kakuitanishwa na nani? Na Yesu. Ni ile taa ambayo imefichwa chini ya nini? Ya pishi. Iko ama iko? Hizi za gonga tano tuko kwa sawa, lakini ikifika Bwana Yesu asifiwe, wewe nawe. Hiyo ni salamu ya Jumapili. Mpaka huko nje basi Bwana Yesu asifiwe.
Eh, hata huku barabarani nako.
Huku nje basi mpaka huku nje. Na huenda ikawa kuna watu wao wanakera wakati unawasalimia Bwana asifiwe ukiwa barabarani. Huenda ikawa kuna mtu anasema nani amezidisha. Mmepatana pale madukani, Bwana Yesu asifiwe naye. Basi mpaka kwa nini? Kila mtu basi mpaka juu.
Ndio maana mjamaa za kugunaguna tu. Bwana Yesu asifiwe.
Aibu. Kuna watu wako na hiyo. Yaani ni kama anaona hiyo kuitanishwa na Kristo. Yaani ni kama uhuru wake anaupata tu anapokuwa wapi? Kanisani.
Kanisani.
Hapo anaweza sema Bwana asifiwe, lakini nje we inaishia hapo. Tukiwa pale nje tuheshimiane. Ndio wakati tukiwa youth tuli act drama nyingine, watu walikuwa wamekorofishana. Mmoja alikuwa ameokoka, mwingine hajaokoka. Sasa amekorofishana, walipofika mahali mpaka kumetaka kuruka ngumi, huyu aliyeokoka akasema, Yesu, wacha nikuvue kidogo ukae hapa nimenyane na huyu mwanzo, alafu nitarudi nikuvae. Wajua baadaye ndo nikawa naifikiria vizuri, viko uzuri, nikasema ndivyo tunavyofanya sisi Wakristo siku hizi. Aibu, yani hatutaki historia ati Bwana Yesu asifiwe. We. Hiyo ni ya Sunday to Sunday. Tukikutana huko nje mambo si inatosha, kwani lazima utangazie watu tumeokoka? Hasa kwa haya maeneo ambayo tuko, manake kwa hao wenzetu mwanzo wao wanapenda kuchezea mtu wakati wanakujua kwamba umeokoka na unampenda Mungu. Kuna vile wao wanapenda kurusharusha tu maneno. Si ni kweli?
Mm.
Ehe. Na Marko 8, tusikie Marko 8:88 nasemaje? Marko 8:38. Na nisome. Nasema maana
30 na
8, 38. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu. Na maneno yangu. Twende crusade. We. Oh, nikaonekane kila mtu basi ajue. Siendi. Na maneno yangu. Katika kizazi hiki na cha uzinzi, wacha nirudie tena. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Hivyo kama unajua bado unaona haya kusema Yesu ni Bwana, unaona haya. Kuna watu watakangi hata ile door to door. Kuna mtu atakangi hata kuonekana akiwa yaani hataki kushiriki hayo mambo. Kando na kuwa pengine kuna kitu kinakusumbua, kuna mtu tu hataki ile, anaona ni aibu. Hati tunaenda nyumba baada ya nyumba, Yesu anakupenda, anaona kama ukaufala fulani hivi.
Kama hamna kazi ya kufanya.
Sasa Yesu asema ukinionea haya, hata mimi nitakuonea. Na hakuna mbaya kama hii yeye akuonee haya. Sijui utajifichia wapi. Itakuwa mwisho wako, eh? Alafu ya tatu, tuko hapo katika mambo gani yanayomsababisha Mkristo kuwa kama taa iliyowekwa chini ya pishi. Nikapata nyingine, kuishi kama dunia. Yaani kuishi kidunia. Na tukisema dunia imejaa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mawazo, not mawazo, mavazi. Yaani tukisema dunia imejaa vitu vingi sana ambavyo siku hizi Wakristo huwa tunajisahau, tunakaa kama kidunia. Ni ile taa iliyofichwa chini ya pishi.
Pishi.
Sisi wadada, nguo zetu huwa zinatoka design kama tuseme kila mwezi. Si ni kweli? Kila mwezi uko na ka design kampya kametokea. Lakini je, ni kila design unayoiona ni ya kuvaliwa? Ni kila unayoiona ni ya kuvaliwa? Ama utasema my dress my choice, alafu nasema Mungu anaangalia moyo, nguo achana nayo. Maana ndio matamshi ya Gen Z siku hizi. Anaangalia nini? Moyo. Wewe usiangalie huku, hapa ndani ya moyo mimi niko sawa. Tena hiyo hiyo yenye unatuambia ni neno la Mungu bado linasema ukivaa kwa namna ambayo itafanya mtu mwingine aingie dhambi, si ndio? Umefanya makosa ama hujafanya makosa?
Umefanya makosa.
Umefanya makosa. Kuishi kama dunia. Hata mtu wa nje anapoona ukienda kumhubiria, tumeenda door to door, kuna mmoja amevaa, tunajua zile crop top zimeacha hapa wazi, si ndio?
Zinaitwa
Crop top. Si ndivyo nani? Blessing yako kwa akili yangu sijui kwa nini. Si ndivyo?
crop the top.
Crop top. Alafu hapa kando kuna mwanadada tu tuseme amevaa, wacha niseme dera, maana yake dera pengine sasa basi kanguo zote dera. Umevaa tu rinda lako tu. Umeenda door to door. Nani atasikilizwa hapo? Kwa mtu ambaye hamjui Mungu ndo unaenda kwenda kumwambia mambo, habari njema ya Kristo.
Ndio wadera.
Atasikiliza nani?
Wadera.
Hata kusikiliza wewe ambao unasema anaangalia moyo, haangalii mwili.
Hawezi kumsikiza yule wa crop top.
Hawezi. Maana hata utakuwa hata mawazo yake tayari umeshift mahali kwingine. Si ni kweli? Ukiwa pale si Kristo atakuwa anaangalia, atakuwa anakuangalia, anaangalia tumbo lake linakaa vipi, ni brown si brown, si ni kweli?
Kwa maneno mengine haujajistiri vizuri.
Hujajistiri. Tuko hapa kwa mambo ambayo yanafanya Dunia, unaishi kama dunia. Na wewe unahitajika kuwa nuru ambayo sasa inafaa kung'aa kwa hao wenye wa dunia.
Madam,
Sawa, lakini umejisahau. Yes.
ndio maana Yesu akifundisha akawa na washauri wanafunzi wake kwamba vile vitu ambavyo mnakimbizana navyo, tuvae nini, tule nini, hivyo ndivyo watu wa dunia wanakimbizana navyo, lakini nyinyi muwe tofauti na wao. Yesu alipenda sana kusisitiza hiyo kwamba hawa wake ambao wanamfuata yeye, wameamini, wasikimbizane kama vile watu wa dunia wanavyokimbizana. Maana wale wanakimbizana na fashions kila siku, wanakimbizana na vitu ambavyo ni latest kila siku.
Kila siku.
Sasa ukikimbizana na vile, time yako na Mungu hautapata nafasi na Mungu, na utakuwa unatafuta tu kile kiko market. Na Yesu alipenda sana kuwashauri wanafunzi wake, msikimbizane na hivi, maana hivyo ndivyo vitu ambavyo vinasumbua watu wa mataifa, lakini nyinyi si watu wa mataifa, so msikimbizane kama wale.
Mathayo hapo eh. Leo wana Sunday huwa kuna wimbo wanaimba, tokeni kati yao mkate amana, asema Bwana. Lakini sasa sisi tuko hapo kati yao na tuka Royco mchuzi mix, tukamixiwa huko ndani.
Tukamezwa Royco mchuzi mix.
Tuko hapo ndani sasa, badala tutoke ndio sasa wao kwa ile nuru ambayo tutakuwa nayo watufate. Sisi tuko huko ndani tumemixiwa na wao sote. Na wao humo humo ndani mpaka wamalizie na wamekubaliana. Tuko huko huko ndani na wao. Kama ni crop top twende. Alafu huko ndani tunajidanganya Yesu ni Bwana.
Bwana
Uongo. Ni ile taa ambayo imefichwa chini ya pishi.
kipishi
Yaani mtu akiangalia hawezi kusema hapa kuna utofauti wa nuru na giza. Tuliambiwa huwezi hivi vitu viwili haviwezi kukaa mahali pamoja.
avikae abwesi
Kama wewe ni nuru ni nuru, kama wewe ni giza ni giza, kama umoto umoto, kama ubaridi ni baridi.
giza
Huwezi kuambia watu mimi niko vugu vugu, haiwezekani.
fugu.
Ni uchague uko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Asikia wana sande huko
Ndio hiyo ewe, hata sikuwa nimeisikiliza. Yakobo 4:4 ikawa inasema, tukimalizia kwa hiyo hoja ya kuishi kama dunia, inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Yakobo
4:4. Na hapa neno hili wazinzi limetumika kuonyesha mtu ambayo nielezee vipi yani?
jina jisi ana mix
Umejinajisi yani.
na mix miungu mingine.
Una mix. Uko na Mungu lakini bado unataka na hivi vitu vingine. Wakawaita wazinzi.
Spiritual marriage.
Wazinzi. Hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Na kwa karne hii ambayo tunaishi, Wakristo tumechanganyika sana na dunia. Na mambo ya dunia tumejichanganya kabisa.
Maneno hayo hayo yako kwa Yohana wa kwanza 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Msipende dunia wala kilichomo katika dunia.
Wala
Maana ukiwa rafiki ya dunia, kumpenda Mungu haimo ndani yako.
huwezi
Lazima utamchukia Mungu.
kabisa. Tuko pale kwa nuru. Sisi ni nuru, tunafaa kuangaza. Kwa hivyo kile ambacho kiko ndani yako, hiyo nuru ambayo iko ndani yako usiifiche. Inafaa iangaze. Bwana Yesu asifiwe. Hii nuru ndio inaangaza wakati watu wanapoangalia, wanakuangalia, wanaona matendo, wanaona na ule mama huwa ako na hivi na hivi hivi. Huyu mama huwa ana, kwa nini? Kumbe ameokoka. Kristo yuko ndani yake. Unavutia sasa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Esther alipokuwa amefanyika kuwa malkia, alafu kukakuwa kumekuwa plotted watu wake wauawe,